Hello, welcome to Bongo Trendy TV. Please don't forget to like and subscribe to our channel.
Niko Ilala, of course, mimi ni Abu aka Kasamalu Casanova Kasamalo underscore that is my bwana. Leo so kesi kupiga na namba watoto wa Ilala, au sio? Kuna shikaji ambao Ilala kama kwao, of course. Kuna wana nishasikia story zao kibao kwamba kuna mshikaji ashakusimamiwa na Dully Sykes, mtoto wa Kariakoo, lakini kuna mwana mwingine pia alisimamiwa na Alikiba, mtoto wa Kariakoo, lakini wao mishe zao zote ziko Ilala. So kesi, ngoja nipige nao story. Kuna watu wanaojua mziki, alafu hapo kitani unajua Ilala la familia Chidi Benz alitokea hapa, wasanii kibao wa Ilala washafanya poa kabisa. So kesi niko na wana ambao washafanya makubwa, lakini pia wamesimamiwa na wasanii wakubwa ambao pengine mimi na kwa tunawafahamu washafanya poa. Inakuwaje kwanza nangu?
Kama kaa, mambo vipi?
Shwari.
Good good.
Leo nimekuta Ilala. Why Ilala leo?
Unajua sisi ni watoto wa Kariakoo, kwa hiyo mazingira ya Kariakoo Ilala ni mazingira yetu ambao rafiki, kwa hiyo ni mitambo tunapita pita sana. Yeah.
Waga mnakoga. Mimi kwenu swaga ni sana nikionaga waga mnakoga hata kwenye kichupa chenu kipe bana. Wenye mwezi huo mmekoga. Ni kwamba desturi zenu kukoga wazee.
Wajinuni kama Wajinuni, hiyo ni staili yetu, kwa sababu mnyumbuliko wa Wajinuni kwamba wapoaji, watafutaji, wanaharakati. Kwa hiyo swala hili hapo kutuona sisi tuko hivi, yani ni kawaida, yani kutokana na jina letu la Wajinuni linavyo sound. Yeah.
Big time, big time. Nikirudi nyuma kidogo nilikonaga kwa Dully Sykes, right? Na ulishasimamiwa na Dully Sykes and then kwenye mpango wa Misifa record label ulikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pengine wangetakuwa wa mwanzoni kuintroduciwa, right? And mama hapa and mwamba hapa umepita kwa Ali by the way. Ndio maana sina shaka uimbaji wako kuna kama wali Ali fulani hivi kwa mbali. Turudi kwa mwanangu hapa. Wewe na Dully mko poa sasa hivi?
Sisi na Dully naweza nikasema tuko poa. Na ni mtu ambaye ana support sana movement zetu kwa ujumla, ingawa alikuwa ananisaidia mimi, lakini kwa sasa anatusaidia wote Wajinuni. Na yeye Dully mimi naweza nikasema ni mtu ambaye kanisaidia vitu vingi sana, na ninashukuru sana kwa alichokifanya, kutokana na kwamba yeye mimi alinielekeza vitu vingi kwenye mziki, kanifundisha kuimba, kanielekeza misingi ya mziki, kanielekeza misingi ya uzungumzaji, na vile vile hakunibana. Lakini ilifika stage akaniambia, mdogo wangu, sasa ushajua kuimba, mimi naomba nikuruhusu ukajitafutie, ila kama utashindwa Misifas ni nyumbani kwako, unaweza ukarudi. Yeah.
Mnyamwezi kwa Ali ilikuwaje? Tuko poa na Brother Ali.
Alikiba ni blaza ambaye nilitoka naye mbali muda mrefu kidogo, kwa sababu ndio sehemu ambao mimi nilipoanza mziki. Na mimi kutokuwepo na Alikiba sasa hivi ni majukumu ya kifamilia yalinitinga sana, na ndio maana mpaka leo unaniona mimi sipo na ukaribu na Kiba. Sio kama ukaribu wa mziki niko naye, ila kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu sasa hivi imekuja Kings Music, lakini way back kulikuwa kuna team Kiba ambao tulikuwepo sisi. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Big time. Pengine kuna watu wala labda wanaweza kuandalia zile romance kitani bwana. Mnyamwezi haiko sawa na Dully nowadays kwa sababu ndio maana Dully afanya naye tena kazi. Au mwamba bwana Alikiba alishazingwana. Hizi story unakutana nazo kuhusu kwamba wewe umezingwana na Ali.
Unajua mimi nakutana nazo of course, kwa sababu unajua Dully Sykes mimi ni msanii ambaye aliniintroduce kabisa kwenye media kama msanii wake. Lakini unajua vitu vidogo vikisimamaga vikubwa vinakuwa vifanyi kazi. Kwa hiyo kiubinadamu kuna mitihani alikutana nayo. Sasa akaniambia kwamba Komi ni mtoto wa kiume, alafu nakuamini sana kwenye kupambana. Mimi nina mitihani yangu ambayo mwenyewe pia mingine umeiona, mingine nafikiri unaweza kuwa hujaiona. Ila kwa sababu ushajua kuimba, mimi naomba nikuruhusu ukafanye mambo mengine yaendelee, kwa sababu wewe sijui kama mimi nimekuelekeza vitu vingi, lakini pia ukasimamiwa na lebo nyingine yoyote. Mimi nimekuelekeza hiki na hiki na hiki, lakini ukaja kuona watu ambao ni best kuliko mimi, ukafanya nao kazi. Kwa hiyo wewe mimi nakuruhusu kajitafutie, utakapokwama rudi. Na hata katika nyimbo yetu tumetoa nyimbo yetu imekuwa kubwa sana, nyimbo yetu ambayo ni Funzo, nyimbo mpya, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ikashiriki pia, hata kwenye kushoot video pia alisuggest to shoot na director Alfani, na pia hata katika upande wa kuliliza tuelekeza misingi, bwana inabidi mtumie njia hii ili mfike sehemu fulani, na tunaona sasa hivi tumekuwa hata tunapewa shows. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea ambavyo vingine anavisababisha yeye, vingine sisi tunapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini yeah.
Kuna story yote ambayo pengine wana wanakuandalia mtaani kwamba wewe na Ali pengine hamko sawa kabisa.
Ya, hizo stories zilikuwepo. Kwa nini Ali mbona hajakutoa wewe? Umeshafahamu. Kwa hiyo sasa hii imepelekea sana kwa msanii yeyote ambaye alikuonekana na ukaribu na msanii mkubwa afu hajatoka, afu anatoka wasanii wengine, lazima iwe kama changamoto kwake. Lakini sasa yote Mungu hajapanga. Unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nisiongelee sana, Mungu hajapanga labda mimi kutokuwa karibu na Kinali, lakini bado tunawasiliana, tunapiga story, lakini kwenye swala la muziki bado labda ananiangalia kwa upande mwingine. Yeah, iko hivyo.
Ukiangalia Ali ni miongoni mwa mtu wa kwanza kabisa kuonewa kipaji chake, ama Dully Sykes ni mtu wa kwanza kumteua kwamba bwana Ali uko na kipaji back in the days Kariakoo pale. And then safari combination tunamwona Misifa mpya, tunamwona King mpya ambao pengine mkaamua kujicombine kuja na kitu kipya. Of course, kwa nini mliamua kujikusanya mtoto wa Dully ambaye Dully aliona kipaji cha Ali na then ni mtoto Ali. Why mliamua kujicombine pamoja?
Unajua mimi Dully Sykes naweza nikasema nimekutana naye way back kama miaka 4 au 5 ambayo imepita. Na nilipokutana naye mara ya kwanza alikuwa ameona kipaji changu. Na G Frank pia alikuwa anamfahamu. Sio kwamba alikuwa anamfahamu. Na hata vile vile Ali mimi ananifahamu. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni familia. Lakini G Frank alikuwa na ukaribu sana na Ali kuliko mimi. Mimi nikawa na ukaribu sana na Dully kuliko yeye. Kwa hiyo tulipolifikisha swala letu bwana, mimi nilimfikishia swala ya Dully, bwana Dully ameniambia nikajitafutie, lakini mimi nimekutana na mshikaji wangu, nimeongea naye tutengeneze kundi na akasema fresh. Na hata katika majina ambayo tulikuwa tumeyateua tukampelekea jina la Wajinuni pia, naye pia akalipitisha akasema hili jina liko fresh. Kwa hiyo nilivyomfikishia habari ya kufanya kazi na G Frank, hakuwa na mashaka kwa sababu anamjua kuanzia maisha yake, kapita wapi mpaka uimbaji wake. Kwa hiyo hakuwa na kitu kigumu. Na hata tulivyokuwa tunatumia, kwa sababu kama Ali tunamtumiaga sometime vitu, kwa hata akikutana navyo, yani haoni kama ni watu wapya sana kwenye maisha yake, yani hivyo. Yeah.
Hii ngoma yenu mpya wakati mnaitoa pengine mliweza kumtumia Naimani Ali na Dully. Tuanze kwa Ali. Ali alitoa comment gani labda?
Of course, Ali nilimtumia Abdu. Sasa katika kumtumia kwangu kwa message Ali tukuweza kuongea naye, lakini nilipata muda wa kwenda nikazungumza naye, nikaonana naye, alishauri kazi nzuri, kazi kali, tutasupport kwa namna moja ama nyingine. Yeah, hivyo.
Nataka nitambue mchango wa Ali katika ngoma yenu mpya uko wapi?
Ali alituelekeza baadhi ya media, pia kuna media fulani ambazo yeye ana ukaribu nao, akatuambia ni wadogo zangu, ni tawi letu jingine hili, kwa hiyo naomba muwapokee. Kwa hiyo vile alivyotuelekeza basi tunaona kweli kuna kitu tunakiona mbeleni mwetu. Tunapokelewa vizuri na ma DJ, ma presenter, ya tunafanya nao kazi kama hivi, ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upande huo.
Mmefanya poa video yako, sema mna video yenu mna video vixen wakali mna mpaka nikastuka. Sasa hii wazee vipi eh?
Nafikiri unajua ni wakati sahihi Mwenyezi Mungu akiamua kuwa bless vijana wake wasogee, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa sababu unajua tumekutana na changamoto nyingi sana kwenye muziki wetu, lakini time hii tumekuwa kila tunachokifanya kinakuwa kinaenda kwa haraka, kwa spidi na kwa ubora wa hali ya juu. Nafikiri ni Mwenyezi Mungu tu pia kuamua kwamba sasa Wajinuni anatakiwa afike sehemu. Yeah, kwa hiyo ni Mungu tu mwenyewe.
Okay. Mimi nimezoea kuona ma underground wengi kwa mwaka mmoja nyuma uliopita wakitoa video bwana, sio kali sana. Siwahi katika kundi la underground, lakini kundi lenu ndo kwamba linaanza, lina muda mrefu sana pengine kwenye game. Mnakuwa kama ni underground fulani kwenye namna ya kundi, au sio? Ya upcoming, yes. Why video mkaamua kushoot video kali? Ni kwamba tuwaone kwamba yes, muziki nowadays kweli ni biashara.
Unajua kama nilivyoongea toka mwanzo kwamba sisi ni watu ambao tumetokea kwenye mikono salama sana ya kimuziki. Na kama naweza nikazungumza kama mimi, Dully ashanitambulisha katika media zote jinsi kwamba yule kijana ni msanii wa Dully Sykes. Sawa? Na watu walikuwa wanategemea kama mimi naweza nikatoka kiukubwa sana. Kwa hiyo pia sikustahili mimi hatukustahili sisi kutoa video yenye ukawaida kutokana na background zetu mimi na background ya mwenzangu. Huyu kapita kwenye mikono salama, mimi pia nimepita kwenye mikono salama. Ambaye Alfani pia wale kina Dully kina Ali ni familia yake. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya nyimbo, tukaambiwa na brother tumefanya nyimbo, tunataka tufanye video. Kwa hiyo yeye hakuona sisi kama kuna haja ya kufanya video ya kawaida, akamwambia inatakiwa mfanye video kubwa ili hata kama na introduce kwa mtu awapokee kiukubwa pia.
Labda kuna changamoto yote mmekutana nao, labda tu kuwafananisha kati ya kundi hili na kundi lile.
Changamoto ya kwanza, kuna chombo fulani cha habari tulishia kufika wakataka kutufananisha sisi na kundi fulani la Mabantu, nafikiri unaweza kuwa unawafahamu. Na tulifananisha sio kwamba kwa uimbaji, kwamba wale ni kundi la watu wawili kama tulivyokuwa sisi. Kwa hiyo tukaambiwa bwana, sisi tunawaona mbali kama wanavyoenda Mabantu, kwa sababu Mabantu kuna hatua kadhaa kwenye muziki wametutangulia. Kwa hiyo wakasema kwamba sisi wanatuona kama wale, kwa hiyo tuzidi kufanya kazi nzuri tutazidi.
Tegemeo tofauti wowote kati ya nyinyi na wale pengine kwenye style ya nyimbo, videos, creativity eh?
Ya, utofauti lazima utakuwepo kwa sababu Mabantu wanafanya mziki wa, yani ni mziki ambao wanaofanya ni watu wengi pa sasa hivi pia wanaofanya. Umeshafahamu. Kwa hiyo sasa si lazima tutakuwa tofauti.
na kile wanachokifanya Mabantu. Yaani Watanzania wategemee utofauti wa kundi hili na makundi mengine, sio tu Mabantu peke yao. Yeah.
Big time, big time. Okay, kwa kumalizia, ikitokea mtu anamsema vibaya brother yako Dully Sykes, huwaga unapokea vipi hizo comments?
Unajua katika maisha kila mtu anaweza kana anamzungumzia mtu katika engo yake ambayo anaifikiria, na huwezi kupendwa na watu wote. Unanielewa? Kwa hata yeye pia mimi kuniambia kabla hata yeye mimi sijasikia hicho kitu, lakini kuniambia kwamba Komi, wewe ni msanii ambaye unatoka, lakini kumbuka huwezi kupendwa na kila mtu, huwezi kupendwa na kila presenter, huwezi kupendwa na kila media. Cha msingi ni wewe kufanya kazi nzuri. Kwa sababu alikuwa ananiambia kuna mtihani alisha kukutana nao yeye miaka ya nyuma, anasema kuna kipindi aliacha shule yeye akiwa yuko form 2. Unanielewa? Lakini shule nzima walimsema vibaya, kwa nini kaacha shule? Lakini anakwambia alipofika form 4 yeye aliitwa kama mgeni rasmi. Unanielewa? Na shule nzima wakawa wanamshangilia yeye kama mgeni rasmi. Kipindi hicho Dully Sykes ni star mkubwa Bongo. Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine kitu kibaya kinakuja kwa mwendelezo wa kitu kizuri zaidi, au kitu kibaya kinaweza kikaja kwa ubaya mkubwa zaidi. Nategemea kitakuja vipi. Yeah.
Yeah, big point. Mia Mwezi Ali ni msanii pia ni mkubwa, anafanya mambo mengi. Ali ni miongoni mwa wasanii ambao pengine wanatajwa sana katika midomo ya Watanzania na watu wote kwa ujumla. Negative comment za Ali, labda sio kama sasa hivi negative comment Ali kaiba ngoma, kakopi ngoma ya Staki tena, huwaga unazipokea vipi na huwaga zinakutaki vipi?
Especially huwa anajisikia tu vibaya kwa sababu Ali ni msanii ambaye ni mkubwa. Sio kama mkubwa akosei, pia anakosea, lakini kizuri kinakuwa kinajionyesha, tukisikia mwenyewe unaona. So kwa hiyo vitu kama hivyo, yani kwa mtu ambaye una mapenzi na msanii lazima ujisikie, sema huwezi kusema na unaonesha kwamba mimi naumia, utasema watu wanaongea kitu gani, unakuwa unazungumza tu mwenyewe lakini huwezi kuonesha. Yeah.
Bana, mimi ningependa tuage kwa kuimba. Mtupe ladha bwana, inawezekana nikawa na mimi nawajua Tanzania hawajui, pengine kuna mtu ambaye hajapata bado muda wa kuwasikiliza, anataka kwa mconvince apoteze bando lake kuwasikiliza. Lazima kuwa kuna kitu ambacho kinamconvince mtu kutia bando afuatilie. Tupeni ladha wazee.
Sijui ni nini kosa langu, Nikija kwako unanuna, kama mapenzi na kuonesha, yeah. Pia furaha na kufurahisha. Tatizo ni nini ukatoweka mazima mazima, au sababu sina kesh kawafata walona mandinga na vibunda. Kuachwa kubaya sana, oh, oh, hata kama imebidi, jamani kuachwa kubaya, oh, oh, inauma sana.
Haya.
Mama oh, nakupenda mwezio, wendo mama oh, usije niacha mwezio.
Haya. Haya.
Mama oh, nakupenda mwezio, wendo mama oh, usije niacha mwezio.
Haya. Umenipa funzo la maisha, oh, masikini nimegundua,
Oh, oh, oh.
kwa vitendo vyako nimehakikisha, oh, masikini moyo we. Hey, ona nachekwa na fifia kimapenzi isiyomondoka nazo, bora nishauliwe kingine ila ndoa. Kilichofanya nichukie wanawake wote wenye rika lako, maana uliponikimbia wao ndio chanzo.
Yo, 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 shout out, shout out to my man, natoa ya.
Yeah.
Bana, sema wanangu, mna kipaji, mna mapangilio ya sauti, mna jua kupishana, ni big time kwenu nyinyi. La mwisho lolote la kuambia Watanzania kwa ujumla, let's say.
Tunachokipenda sisi Watanzania wote watusupport kazi zetu, watushauri, watoe comment, yani vile vitu vyote vinahitaji kuhusu muziki, watuambie, waende social network zetu, waende YouTube channel yetu Wajinuni Official pale, wakacheki kazi zetu pale na kucomment, waende Instagram yetu Wajinuni wakatufollow. Pia tuko mbioni kuachia kazi zetu kwenye baadhi ya digital platform. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania, wadau wa muziki, masponsa, watuangalie kwa jicho kubwa. Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema Aliyoongea ndugu yangu nafikiri anafaa sana na kaelekeza kila kitu. Kikubwa mimi nafikiri tu kazi iendelee. Yeah.
Big time. Bana, kama umeweza kuwasikia washikaji wanafanya poa na ni miongoni mwa makundi mapya kibongo bongo. Tumekuwa tukilalamika mara nyingi kwamba bongo hatusapoteni kama Nigeria, basi mimi ningeomba support ile ambayo tunawapa Nigeria, makundi mbalimbali kutoka Nigeria kama ulivyoona kundi la Black Kids, basi tuhamishie pia kibongo bongo, tuwe tuna Wajinuni, tuwe tuna kina Mabantu, lakini hawa ni watu wapya kabisa. Pengine ulizoea kumuona wakati upo na Ali back in the days ya Kiloli, naye mwanangu hapa Kiloli na bwana Mr. Misifa Dully Sykes, au sio? Sasa tukiunganisha pamoja tunapata kitu kinaitwa Wajinuni. So tukiwapa support mzee baba, zile tuzo za BET pengine tutazichukua maradufu kama Nigeria wanazofanya. Chi, hii ni Bongo Trendy TV, till next time. Usiache kutufuatilia. Chi.
Exclusive Bongo Trendy TV.